Yuko mfanyabiashara mkubwa yule na wenzie ndo alipiga mpunga mkubwa kabisa kwenye nchi hii. Walipokuja kujua na akafanya mchezo wa kihuni, kaenda pahala kwa makusudi akafanya kitu, sisi tukaingizwa mkenge kwenye mahakama za kimataifa. Magufuli akasema ala, kumbe ndo mchezo wake huu, subiri. Basi ile ala, kumbe ndo mchezo wake huu, subiri. Ashapata taarifa, kashaondoka, kashafika airport, ameshaingia mpaka mahali ambapo ukishafanya kucheki usalama mara ya mwisho, international departure, kashafika mpaka pale, na kwenye kamera za airport hayupo, zile za CCTV. Kafika vipi? Katua kama msukule, mie sijui, lakini kafika mpaka pahala amebaki aitwe aingie kwenye ndege ya kwenda Afrika Kusini, na mtu akishaingia kwenye ndege huwezi mkamata. Sasa amekaa sehemu gani? Amekaa kwenye makabati ya maduka yale wanauza vitu vya wageni, souvenirs. Yuko huko kwenye makabati. Sasa Magufuli, ujue usimfanyie mambo ya masihara. Amepewa kazi kwa uchungu mkubwa, ndio tukaenda kumfokonyoa huku. Tukamchukua, akaelekeza kwanza awekwe ndani. Alipoelekeza, nawaambia hizi ni story, mimi si mwenzenu, nakwambia habari za ndani msijue, si ndio niko huko ndani. Akasema kwanza atiwe ndani. Kwa katika kutiwa ndani kuna mahali mtu mwingine si mkosaji sana, mtuhumiwa ni mtu diplomatic, labda mtu wa nini wanaita diplomatic, Watu wa balozi hivi. Kwa kuna selo ya watu wa hadhi ile. Baadaye akapiga simu, kwa umemtia ndani? Ndio. Umemtia ndani wapi? Akasema tumtia ndani Keko. Keko? Kwani mtu akiiba kuku mara nyingi huwa mnamtia ndani wapi? Akasema mara nyingi watu wa namna ile ni Segerea moja kwa moja. Akasema mpelekeni na yeye Segerea. Kwa tunapoongea mpaka leo hii sisi tunaendelea kutafuta ushahidi na tunaupata huku unaendelea kujaa. Yuko pale Segerea kama vidagaa ambao awamu zilizopita ndio ilikuwa ile ndio sehemu yao. Iko mahakama ya mafisadi. Wamefungwa watu juzi, wamefungwa kweli kweli, mahakama ya mafisadi. Ninyi mlielekeza hapa, mlisema, msiposema mtakuwa mnanongwa. Halafu na sisi tutajiuliza, mbona hawasemi kama angalau kuna ka milestone? Jana ameniambia hapa mnafanya utathmini ya mchango wa Azaki, basi fanyeni mchango tathmini ya nini kimefanywa na serikali. Kilichofanywa vizuri sema hapa mmefanya vizuri, mlipofanya vibaya tuambieni hapa kuna uwezekano wa kuboresha, fanyeni 1, 2, 3. Lakini utamkuta mtu mmoja wa Azaki amefyatuka huko, anasema wasifiwe kwa lipi hawa? Hii ni kazi tumewapa. Mtoto wako alikuwa mtu wa 45, siku akifika 5 bora unashindwa kumsifia wewe? Sasa serikali si ni mtoto wenu? Nongwa ikiwapi ukamsifia